Baada ya kelele kuwa nyingi mtandaoni kuhusu kauli alizotoa Diamond Platnumz alipogusia kuhusiana na serikali kuwasahau wasanii wa mziki wa Tanzania.
Arena Tanzania hamna. Hii nchi ina wanamuziki wakubwa. Wanamuziki tuliokuwepo. Yaani sisi tunawakilisha, tunajitahidi. Yaani kila mtu anaenda kwa nguvu. Unajua hivyo? Kuna vitu vya moja moja, mashallah jitahidi serikali kwa vitu vya moja moja kusaidia. Saidia. Hilo siwezi kupinga.
Baada ya kelele kuwa nyingi mtandaoni kuhusu kauli alizotoa Diamond Platnumz alipogusia kuhusiana na serikali kuwasahau wasanii wa mziki wa Tanzania hata kwa kuwajengea arena, wengi wameibuka na kutoa maoni yao. Harmonize ni miongoni mwa watu walioshindwa kujizuia kutokana na kauli aliyoitoa Diamond Platnumz. Harmonize amesema kuwa Diamond Platnumz anajua kuwa serikali ina mpango wa kujenga arena, bali anajifanya hajui ili wakijenga ionekane yeye ndiye amepiga kelele mpaka ikajengwa. Msanii wa mziki Harmonize amesema kuwa Diamond Platnumz hakuwa na sababu ya kuisema serikali ili aweze kutrend. Harmonize amesema kuwa suala la arena kila mtu analijua na linachukua muda, hivyo Diamond hakuwa na sababu ya kuisema serikali, na siku akiwa anaongelea suala la kitaifa inabidi aseme maoni yake binafsi na isionekane ni mawazo ya wasanii wote. My brother, know that yeye kuongea ionekane kwamba Diamond ndiye alisema, amesema Harmonize. Rabi Jeremy, Dakika Media, zaidi ya habari.